Plastic hunt. Kumbuka, hatuendi kuokota plastiki, tunaenda kuwinda plastiki.
In 2026, organizations, institutions, communities, volunteers and individuals united behind a common purpose. This is a campaign, a mission and a movement entitled Diani Beach Zero Plastic Pollution Festival 2026 edition.
Tunajua kuwa bahari ni asilimia 70 ya ulimwengu wetu, sio? Bahari inatengeneza zaidi ya asilimia 70 ya ulimwengu wetu, na leo tuko hapa kwa ajili ya ukuzaji wa ile bahari. Tunasema tunataka kumlinda yule kasa, tunataka kumlinda yule samaki ambaye yuko pale baharini kwa ajili ya kizazi chetu cha kesho.
Diani Beach is the leading beach destination in Africa. 8 years sisi tumepigiwa kura na watu ulimwengu mzima kupitia platform ya World Travel Awards.
Over 40 partners sharing a common belief that plastic waste is the biggest threat to our environment came together through pooling different resources to the success of a successful 3-day festival full of entertainment, this time targeting students from educational institutions.
Awamu hii tumesema tunaangalia zaidi watoto wa shule, kwa sababu watoto wa shule ndio wanaweza jenga kesho yetu zaidi. Kwa hivyo tuna imani kwamba mwaka huu yale mafunzo ambayo watoto wataipata waende wakatekeleze shuleni, alafu pia wakatekeleze kwenye majumba yao na kwenye mitaa.
I want to officially declare the third edition of Diani Beach Zero Plastic Pollution Festival officially open, na tuweze kuanza kwa activity ya kwanza. Thank you so much. God bless you.
A plastic hunting campaign starting from the very first day of festival along the Congo Beach, sandy beaches, Congo River and its environs. This big process was spearheaded with well-experienced organization with vast capacity in waste management led by Kwale Recycling Center, Heri Kenya, Green Minds Youth Initiative, Wahapa Hapa Waste Management, among many others, Hands in Hands Eastern Africa being one of them.
Popo napaza sauti kuhubiria hadhira, kwanza nipige saluti, yapendeza mazingira. Lengo letu limeshuti, Kongo sasa inang'ara. Zero plastiki hai, tuyatunze mazingira.
A continued deviation in the plastic waste way was recorded, signifying the fruits of this big campaign over these 3 years of dedication. KMFRI appreciating the outstanding cooperation in the conservation of our beaches and safeguarding the marine life.
Impacts. But we also appreciate that not only science alone will help us deal with the issue of plastic pollution. That is why we go for partners. Like now we have very many partners here headed by SambaSports in this Diani Zero Plastic Festive. And why we go for partners, research will do a lot of things. We'll inform policy. We've come up with very good policies. We have an action plan for preventing plastic pollution from land-based sources that was launched 3 years ago. We have another one for preventing plastic from sea-based sources that was launched 2 years ago. But all these require awareness. And awareness, the only people who are best placed to do awareness is civil society, community-based organizations, and that's why we are partnering today with very many organizations that are here.
Apart from the practical exercise of plastic hunting that included thousands of individuals, 1,158 individuals with the priority of students actively participated in 12 workshops, which mainly highlighted on waste management as a component in reusing, recycling and reducing, with an aspect of changing waste to economic values.
So our theme for today is turning waste into profit. Sasa tunaongelea plastiki pekee, but we have other waste. Tuko na nini zingine, si ndio? Some of them are metal, si ndio?
Different exhibitors showcased different sorts of creativity, carrying lessons that run deep, enriching a new culture of appreciating plastic as value, whose remains remain poisonous to our ecosystem, and that we must find means to mitigate the harm of plastic waste.
Sisi huwa tunahakikisha plastiki tunaiokota so that isizagae pale katika hiyo area. So tukiokota ile plastic tunaileta kwa storage facility yetu ambayo iko pale kwa ofisi yetu ya Wapapa Waste Management. Then baada ya hapo tukifanya storage tunafanya sorting. Then after sorting, ambayo sorting ni kama hii chupa, kuna hii karatasi unaitoa na kuna hii bottle pia unaitoa, kuna hii seal unaitoa, then unabaki na empty bottle.
These awesome 3 days of the great festivals were not just a dry run, they were full of fun as the knowledge was instilled in the brains of thousands of individuals. Sports activity from beach soccer, beach volleyball, indoor games such as ludo, chess, draft, among many others, sporting activities. All these were to seal the slogan of "Let's play as we learn," whereby a boxing match becoming a teaser.
So bana umeshika hivyo huo ujumbe utekeleze.
Tutekeleze.
Utekeleze ujumbe.
Asante, asante.
Haya.
Sikia anasemaje? Ujumbe tuutekeleze. Tufanye nini? Ujumbe tufanye nini? Kumbuka tunasema beach ni
Kando na kando tunakaa tunakandwa kandwa kidogo, havikuwa maji ya kunywa hayakuwa. Sasa tumeweza kuomba
Kulikuwa na kwa nje ya ring pia,
lakini mtu akanipiga hivyo hivyo, ambapo ni makosa.
Mimi nilikuwa upande wako.
Sasa kesho tuna
The final day of this edition's festival merged up with the World Ocean Day, and this followed a procession from Chandarana Supermarket to Congo Beach, covering over 5 kilometers, carrying on the plastic hunting campaign on activity spearheaded by KMFRI.
Leo ni siku ya kuadhimisha siku ya bahari, the World Oceans Day, na hivi tunasema ya kwamba tuweze kuwaza zaidi ya ulimwengu tunaojua na kuweza kuwa na mahusiano mema na bahari yetu, maana bahari ndio uhai wetu, ndio tegemeo letu, na hivyo ndio maana tumesema ya kwamba leo tuweze kujumuika sehemu hii ya Diani, tuweze kuhakikisha kwamba tunahamasisha wananchi wote umuhimu wa kuhakikisha kwamba bahari zetu hazijachafuliwa. Najua kwamba plastiki ni one of the greatest challenges, changamoto kubwa kabisa zaidi na mambo mengine yanayoendelea katika bahari, lakini tuna viumbe pale baharini ambavyo ni muhimu ya kwamba tuweze kujali maslahi yao.
Congratulations, applauds and voices of agreement on the collective responsibility in plastic management took charge during the closing and awarding ceremonies, where Heri Kenya bagged home a winning position on exhibitors, followed by Green Minds Youth Initiative, while Wahapa Hapa Waste Management carrying home position 3 in this exhibitors battle that witnessed 6 potential exhibitors.
Ile theme ambayo tuko nayo ya kuokota taka ama kuweka zero plastic, ni nani ambaye anazingatia hiyo kuonyesha ya kwamba tuweke mazingira yetu safi bila plastiki yoyote?
Mambo ya recycling, tukiokota tufanye nini? Wale ambao wameweza kuzingatia hayo na pia kuendesha hiyo elimu ya kuzoa taka ama kuokota plastic na taka zote, wote tumeshinda, lakini kuna wale wamefanya bora zaidi.
Asante sana Mr. Mushiri. Kama alivyosema, tulikuwa tunaangalia ubunifu, lakini pia tunaangalia practicality. Je, hicho kitu chako kinaweza utumika baadaye? Tunaangalia sustainability, je, kinaweza tumika kwa muda mrefu? Tunaangalia pia innovation na technology. Je, inahitaji teknolojia ambayo inahitaji uwekezaji mwingi ama ni teknolojia rahisi ambayo kila mtu anaweza fanya? Kwa hivyo, na je, inaweza fanywa kwa mahali papana zaidi? Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vimeangaliwa na majudges kupeana uamuzi wao. Kwa sababu gani? Katika tamasha tunataka kuhakikisha tukiondoka hapa kuna uwekezaji mkubwa wa kudhibiti taka za plastiki, na ndio maana lazima tupeane uchaguzi ambao kwamba unakwenda kwa sera hiyo. Asante sana.
Naona bora niwaambie tusafisheni mazingira, tusafisheni.
Shopping vouchers, dinner, goat, tote bags, cash prizes, and trophies are among so many gifts won in this big festival. An emphasis from key speakers such as those from Diani Municipality, Kwale County Government, National Government Blue Economy Ministry, KMFRI, and many others touched on cooperation and increased efforts on environmental consciousness through waste management.
Na jambo la taka kwa kusema kweli linahitaji watu wote kuhusishwa kwa pamoja. Tukimwacha hata mtu mmoja nje ya mipangilio ya usafishaji wa miji, basi tutafeli siku zote. Ili basi kufanikisha utendakazi wa taka, iwe ya baharini iwe ya kule nyumbani, taka inatengezwa na mwanadamu, na mwanadamu anafaa yule aliyetengeneza taka ajue namna ya kuidispose taka yake. Nimekula ndizi, nimetafuna gum, nimepika.